Na mtazamaji, imetimia saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo, natumai kwamba umzima wa afya. Kuna mengi ambayo tumeweza kukuandalia kwenye Mbiu ya KTN. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga. Kwanza tupate vidokezo. Seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi hana kesi ya kujibu katika mashtaka ya kutoa matamshi ya chuki baada ya afisi ya kiongozi wa mashtaka kufunga faili ya kesi hiyo. Kongamano la shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP limeanza rasmi hivi leo jijini Nairobi, ambapo shirika hilo linaadhimisha miaka 50 tangu kuasisiwa. Na shahidi wanne katika kesi inayomkabili mwanasheria Paul Gicheru katika mahakama ya ICC adai wakili huyo aliahidi kumlipa shilingi 500,000 ili ajiondoe kama shahidi. Karibu mtazamaji. Shahidi wanne katika kesi inayomkabili mwanasheria Paul Gicheru ambapo ameshtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa kosa la kuwahonga mashahidi alifika mahakamani hivi leo mjini The Hague. Shahidi huyo ameiambia mahakama jinsi alikutana na Paul Gicheru ofisini kwake na kisha akapewa shilingi 10,000 ambazo angetumia kama nauli. Shahidi huyo amedai kuwa Gicheru alimwahidi kuwa angempa shilingi nusu milioni ikiwa angejiondoa kama shahidi wa mahakama ya ICC katika kesi iliyokuwa inamkabili naibu rais William Ruto. Hebu tusikilize.
What you just told us.
Yes, Your Honor.
You said that Gicheru had promised you money. Did he tell you how much money? Or how much money did he promise you?
Your Honor, it was 500,000 Kenya shillings.
Did he promise you anything else apart from money?
No, Your Honor, he promised to give me more if I show other victims too, or witnesses. Your Honor.
So you said that you were asked to do certain things in return for this money.
Yes, Your Honor.
Can you tell us exactly what were you asked to do?
I was asked not to continue giving evidence at the ICC against William Ruto.
And
And again, I was asked to bring other witnesses if I know them.
did Gicheru tell you why was this being offered? What was the purpose of this?
It was for the purpose of bribing witnesses so that they will not participate in the case against the then accused.
Kwingineko mtazamaji, seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi sasa yuko huru baada ya upande wa mashtaka kushindwa kumfungulia mashtaka katika kesi ambayo alidaiwa kutoa matamshi ya kuzua chuki. Hakimu mkuu wa mahakama ya Nakuru Edna Chanoti kadhalika alitupilia mbali ombi la wapelelezi la kutaka kumfanyia Linturi uchunguzi zaidi kuhusu matamshi aliyotoa mjini Eldoret. Afisi ya kiongozi wa mashtaka sasa amefunga faili ya kesi hiyo baada ya ushahidi kukosekana.
Because there is no reason as to why you would arrest Mheshimiwa, drag him through Eldoret, Nakuru, Nairobi, back to Eldoret, a whole month Of endless trips just for mentions in a miscellaneous matter. Then you end up by saying that you have no case against him. It's a shame to that office, and I think this is something that should be condemned with the strongest terms possible. So we've always said that this is a political case with political undertones. They have confirmed those fears. It's quite unfortunate. It might be over for the DPP, but for us, we are just beginning our fight with them because we have already launched a constitutional petition in the Nakuru High Court. That matter comes up for mention tomorrow before Justice Ngugi to, number one, make declarations that there has been violations of Mheshimiwa's rights, his right to dignity, his right to freedom, economic rights, even, holding his 2 million for a whole 1 month, and Makiu, that is money that would have been used for other purposes. So we want to ensure that the Constitution is followed by having the judge making declarations so that to act as a deterrent in future cases.
I think my lawyer has properly put it, and probably what I will do is just to hand or expound what I meant, because that is exactly the message I had. And I can only give advice to my good friend and my brother DCI, Mr. Kinoti, because he's a friend of mine and I talk to him every time. And we even meet for a cup of tea, and we had a meeting 2 weeks ago. And I want to advise him that he should not allow his office be used for political reasons. He must understand he has a life to live after leaving that office, because it is not permanent. I can tell you, he will not be there probably by end of this year.
Kwingineko, mtazamaji, serikali imetakiwa kutoa hakikisho la usalama kwa wanafunzi katika maeneo yaliyokumbwa na utovu wa usalama katika kaunti ya Laikipia wakati wanapojiandaa kufanya mtihani wa kitaifa wiki ijayo. Wakazi wa maeneo hayo wamesema kuwa serikali inastahili kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa watahiniwa wanafanya mtihani bila wasiwasi. Wavamizi walishambulia maeneo ya Olmoran na Githiga na kuwaua watu kadhaa na kuteketeza nyumba pamoja na shule na kuiba mamia ya mifugo.
Na kama kuna kitu tunashukia tukiona ni kuona watu wetu wakigombanishwa. Sasa ukiangalia hapa kuna Wasamburu, kuna Wapokot, kila jamii iko hapa, lakini wanasiasa wanakuja wanaingilia, wanaduga mwimba kufanya si tukosane.
Tulikuwa hapa tarehe 26 tukizungumza mambo ya amani hapa, na tukaendorse yeye kama ambassador wa peace. Na nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya amani. Mimi nikiwa wakati nilikuwa councillor, wakati nilikuwa I am ward, kulikuwa na vita huko, na mimi ni mmoja tulianzisha Laikipia Peace Caravan. Na wakati ninaposikia mambo ya amani inazungumzwa mahali fulani, huwa ninaenda huko. Na ndugu yangu wa ng'ombe, kwa sababu ni mpenda amani, ndio sababu niko hapa juu yake. Na pia tunaelekea mambo ya exam ya watoto wetu. Tunataka serikali iweze kulinda watoto wetu area Olmoran, Lonyek, Magadi, kwa sababu huko ndio hakuna usalama.
Kuna siku tuliuliza kama kunawezekana serikali itusaidie wazee 20 wa Kikuyu, wazee 20 wa Pokot, wazee 20 ya Wasamburu, wazee 20 ya Wakalenjin. Shauri ya hii shida iko hapa. Kuna shida iko hapa, na sasa tumefika wakati wa mtihani na tunasikia mbaya sana wakati watoto wetu wanakubana na mauti. Shauri ya insecurity, hakuna amani. Uhuru Muigai wa Kenyatta, sisi tuliwachagua na William Ruto ili mtuletee amani. Tunauliza kwa nini mumetengana? Tuliwachagua tukaamuka asubuhi na mapema. Sasa watu hawalali, Wapokoti hawalali, Hawasamburu hawalali, Hawakikuyu hawalali. Ni nini inaendelea? Sisi tunasema hii vita isimame.
And this is the issue ambaye ni lazima tuangalie kwa kina, kwa sababu we have left our sons dying. Watoto wetu wamekufa, kina mama wameenda. Tunataka kuambia Kenya nzima ya kwamba ni lazima tuhakikishe ya kwamba serikali ya Kenya imetulinda.
Na ametuleta pamoja, sio siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu tumekuwa hapa tukijadilia kwa kona zote za Laikipia North na Laikipia West kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba yani peace in Laikipia should be prevailed.
Kwingineko, mtazamaji, mwathiriwa mmoja kati ya watu 8 waliojeruhiwa katika mkasa wa mlipuko wa gesi katika kijiji cha Mutarakwa, eneo bunge la Limuru, majuma mawili yaliyopita ameaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Lori la kusafirisha gesi lilihusika katika ajali na kisha kulipuka na kushika moto ambao uliteketeza magari kadhaa na kuwajeruhi watu 7 katika eneo hilo. Sasa familia ya mwenda zake Peter Kiarie imesema kuwa wanaandamwa na mzigo mkubwa kulipa gharama yake ya matibabu.
No hane tarĩ kũhutia ũrahutia.
Hiyo moto ilikuja juu, ikakuja ikaniangukia. Saida nilifanya mkono hivi ndio ilinichoma hapa na ikanichoma nikiwa mbali sana. Hata waathiriwa wengi walikuwa mbali sana, hakuna mwenye alikuwa karibu. Juu hiyo moto ilikuwa kali. Sasa tunaomba haki. Mwenye hiyo kampuni angalie hiyo masilahi. Juu hiyo hasara ameleta ni hasara kubwa sana. Hakuwa na security yoyote venye alikuwa anafanya kazi. Watu walikuwa kwa mashamba, wengine walikuwa wapi. Hiyo moto ilikuwa inakuja juu ya anga, inakuta kila mtu pahali anapitia.
Watu hawezi kuwa wanakufa namna hivyo. Iwe kuna mikakati itawekwa, hata kama ni serikali, mtu akitaka kusafirisha hiyo kitu, kuwe kuna mikakati imewekwa kabambe, ati ya kwamba hakuna mtu tena tutasikia kwamba amekufa kwa njia hiyo. Hawa watoto wetu wale, yule amekufa na wale ambao bado wanaenda kuathirika kwa hospitali na maumivu mingi.
Mkulima mmoja katika kijiji cha Ndiuni Ndeiya, kaunti ya Kiambu, anakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya watu wasiojulikana kuvamia shamba lake na kunyunyizia mimea yake kemikali ambayo imefanya mimea hiyo kunyauka. Mkulima huyo sasa anashuku mtu wa familia yake ambaye wamekuwa wakizozana kuhusiana na umiliki wa kipande hicho cha ardhi. Maafisa wa kilimo wametembelea shamba hilo na kukadiria hasara, huku uchunguzi ukianzishwa kubaini aina ya kemikali iliyotumiwa kuangamiza mimea ya mkulima huyo.
Nĩ na niĩ ndaumĩra njũkĩte ũguo. Ĩĩ, okay, nĩkuo ndĩrenda gũka.
Agerio ũyũ agerio kwarĩrio nĩ brother, nĩ wamenya ũrĩa mũndũ etaga ciana ciake.
Mimi tarehe 5 nilikuja kwa shamba, nikakuta shamba imepigwa dawa, nikachukua hatua, nikapigia chief simu, assistant chief nikampigia, na chief watatu pia nikampigia. Baadaye sikuona respond, nilichukua jukumu nikaenda kwa polisi tarehe 9, nikaripoti, nikaandikiwa. Nilipoandikiwa nimeendelea nikaleta agriculture, ameona shamba yangu vile imepigwa dawa. Kutoka hapo sijaona kitu kingine imeendelea. Naogopa kwa sababu hata dhara ya ng'ombe siwezi kata. Naogopa isiwe imepuliziwa dawa, kwa sababu naweza katia ng'ombe, hata chakula ile ingine nimeotesha huku inaweza ikuja ikuwe imeshipuliziwa dawa niuzie watu, na ni hatari.
Imekuwa ni ombi langu, hii mambo ya shamba, hii vita ya shamba kama inaweza kuisha kabisa, ili mimi nisiwahi sikia tena eti mara nimeenda kupanda chakula, mara mtu amekuja akapiga dawa tena. Maana hiyo ni jambo baya sana, hata limenivuja moyo hata kulima kwa hii shamba.
Kesi ya ufujaji wa kima cha shilingi milioni 73.4 inayomkabili gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado na watoto wake wanne imeahirishwa hadi kesho. Hii ni baada ya mmoja wa mabinti wa Obado kutoa ombi mahakamani kutaka kesi hiyo isikilizwe kupitia mtandao.
Penina Otago, gima timore Court, Your Honor, had, however, pronounced himself of the Criminal Procedure Code. However, Your Honor, the circumstances as presented in audio. Higa mokalo nowacho ni onge winjo kesni koa kuom kompyuta kata kesni kik dhi mbele. Barua to noyudo, lakini barua nokondiko ni kawuono kik kes dhi mbele. Koro okwayo court ni.
Kwingineko, mbunge wa Mwingi Charles Nguna sasa amesema kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka bado ana ushawishi mkubwa katika siasa za eneo la Ukambani na kwamba uamuzi wowote wa kisiasa atakaochukua utaheshimiwa na watu wa eneo hilo. Amesema kuwa wajumbe wa chama cha Wiper walimpa Kalonzo mamlaka ya kufanya mazungumzo na wanasiasa wengine kuhusu njia ya kubuni serikali ijayo na kuwa ataweza kuchukua mwelekeo ambao ataona ukiwa sawa.
We gave Kalonzo mandate to go and negotiate with like-minded leaders, and I'm welcoming all the decisions. It is very clear no single party which can form a government without a coalition. The importance of the bill we pass in the parliament is clear, because nobody is going to form a government without a conglomeration of many leadership, and that is why we gave Kalonzo mandate to go and negotiate, and we are sure he is going to make proper deals, and as Oka coalition and Oka fraternity, we are happy for his leadership.
Bado tukiendelea, kiongozi wa Service Party Mwangi Kiunjuri amewapuuza wawaniaji wa kiti cha urais wanaoahidi kuboresha uchumi wa nchi, akisema kwamba ahadi wanazotoa hazitazaa matunda. Kiunjuri amesema viongozi wa kisiasa wanaozuru maeneo tofauti ya nchi wakiahidi kuboresha maisha ya Wakenya wamekuwa wakihudumu serikalini na wamekuwa na fursa ya kutekeleza mabadiliko wanayoahidi ila hawajafanya hivyo. Amewashauri wananchi kuwa makini kuhusu viongozi wanaowachagua.
Lazima kwanza turekebishe mfuko wa mwananchi wa Kenya. Mwananchi wa Kenya awe na pesa ya kuelimisha mtoto yake, awe na pesa ya kununua mafuta, awe na pesa ya kuvaa nguo na aishi maisha ambaye ni ya kuboresha. Hata mkitujengea mabarabara mazuri, muweke mabarabara ya ghorofa, muweke reli, na mwananchi wa kawaida hana chakula, haya yote ni ya bure. Tunataka mwananchi wa kawaida akiamuka kesho aweze kuelimisha mtoto yake. Akiamuka kesho aweze kujinunulia dawa. Akiamuka kesho awe na chakula ya kutosha kwake nyumbani na watoto wake wasilale njaa. Na haya yote ambayo tunaelezewa sasa imefika ukingoni. Manake sasa yale mengi tunasikia ni matusi kwenye jukwaa. Yale ambayo tunasikia kwenye jukwaa ni vile watu wataungana miungano Azimio Kenya Kwanza na vile watagawanya power wakiingia kwenye viti. Yaani ni nani atakuwa rais, ni nani atakuwa deputy president, ni nani atakuwa waziri, hiyo ndio tunazungumzia. Na muda unayoyoma.
Kwingineko, wito umetolewa kwa vijana kudumisha amani na kutokubali kutumiwa vibaya na wanasiasa kuzua vurugu kwenye mikutano ya kisiasa, haswa wakati huu taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Kulingana na wagombezi mbalimbali kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, vijana wengi hutumiwa na wanasiasa wakati wa kampeni za uchaguzi.
And if you call yourself a leader, for sure, you can't use youth. Rather, you will help them to achieve something in their life.
Tuko na vijana wetu ambao ni muhimu sana, ni kiungo muhimu katika jamii yetu, na hao wako na sehemu kubwa ya kufanya, na wao ndio wanatumika hata wakati wa kuendeleza sera zetu.
Ningeliomba vijana wenzangu, your vote your choice. Tujitokeze vijana, kwa maana sisi ndio tuna nguvu, na kwa mara mingi tumekuwa tukitumika vibaya, lakini kwa sasa tutumie kura kuwa silaha zetu.
Na asubuhi na mapema ufike mahali pale, tuchague kiongozi wa kutuongoza, tusitumike. Vijana tufungue macho, tufungue masikio, na hata kama unatumia pombe hiyo siku usikunywe, uwe macho na tuchague kiongozi ambaye atatuweka hata sisi pia.
Kwingineko, wanachama wa chama cha PAA wanaendelea kujizatiti kufanikisha kampeni za kuimarisha chama hicho siku chache baada ya kuweka mkataba na chama cha Jubilee. Wanachama hao wakiongozwa na naibu kiongozi wa wengi katika bunge la Kilifi Samuel Gambo Ndago walikita kambi katika eneo la Chonyi wikendi iliyopita wakijaribu kuwavutia wananchi wengi. Ingawa chama hicho kimeonyesha dalili za kumuunga mkono Raila Odinga, viongozi wa PAA wamekataa kuunga mkono chama cha ODM.
Hii kaunti ya Kilifi ni kubwa, ni lazima tujitume, na kujituma kunahitaji kujitolea kwa moyo. Kwa nini tunasema chama cha PAA? Kwa sababu malengo ya chama cha PAA ni kuhakikisha mtu wa pwani yuko na makao, na kuwa na makao ni kuhakikisha tuko na sauti katika meza ya kitaifa. Na kufika kwenye meza ya kitaifa huwezi kufika ikiwa wewe ni mfuasi, ni lazima uwe mshirika. Ni nini unaleta kwa meza ndio utafika kwenye meza ya kitaifa.
Yaani tutashikana bega kwa bega kuhakikisha kwamba maendeleo tunafanya nini, tunayafikisha, si Chonyi peke yake, lakini Kilifi nzima kwa ujumla. Na mimi kitu ambacho nataka tukifanye Chonyi, nataka tuwasaidie Wachonyi zaidi, hasa mbali na elimu, maanake gavana ameweka kipaumbele sana elimu ambaye ni George Kithi. Sisi ambao tumebakia tunaweza saidiana na gavana kwa kuhakikisha kwamba hawa Wachonyi wanazalisha hii Kilifi nzima kama wakiwezesha kiukulima hawa Wachonyi hawa.
Bado tukiangazia kwenye taarifa nyingine ni kwamba wanaume kaunti ya Kuria wamepewa changamoto ya kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza juhudi za kukomesha ukeketaji. Kulingana na mkuu wa mpango wa wakfu unaowahusisha wanaume katika kukomesha utamaduni huu uliopitwa na wakati, wanaume ni kiungo muhimu kwenye familia na sauti yao nyumbani na kwenye mikutano ya umma inaweza kusaidia pakubwa katika kukomesha ukeketaji. Hatua hii imeonyesha haja ya wanaume kupokea mafunzo kuhusu jinsi ya kuhamasisha umma haswa wakati huu shule zinapoelekea kufungwa kwa likizo ndefu.
I have very key messages for the community. Would want the message to reach out to each and every household. Would want each and every family to ensure that their girls are not getting the cut. Would want each and every child whose rights would want their rights to be respected. And therefore, this message should trickle down to each and every household.
Children have a right to access their health. Why are they being forced to cry? They were bleeding profusely, meaning that our children are also being affected health-wise. When you're looking at how they'll continue with their education, they'll be affected education-wise. When you're looking at participating in a cultural setting, children are being forced to participate in a cultural setting other than them willingfully, meaningfully, and informed decisions made by the children. So here we are not seeing children not participating. Children's rights to participation is being infringed.
NFGM, we know our first male champion is the president, who is the head of state of the Republic of Kenya, who has shown immense support towards ensuring that no other girl undergoes FGM by the end of the year. His commitment is to ensure that we have no new cases of FGM by the end of this year.
Tuhakikishe kwamba yale ambayo yalikuwa ni tamaduni na mila za kale ambazo zimepitwa na wakati tuachane nazo. Tuhakikishe kwamba tumekusanya watoto wetu wa kike, tumewaelimisha wawe kama makabila mengine. Hatuwezi kusimamiwa kila mara tunapotarajia mtoto wa kike tunapata kutoka nje. Sisi nasi tunazaa watoto wetu, tuhakikishe kwamba tumewaweka katika hali ambayo watachi.
Kwingineko, kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ugavana wa Nairobi kinatarajiwa kuwa kigumu zaidi, huku zaidi ya wagombeaji sita wakijitosa uwanjani hivi leo katika maeneo ya Eastleigh. Mgombeaji wa kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Jubilee Agnes Kagure alikutana na wafuasi wake, ambapo ameahidi vijana kufufua miradi iliyokwama. Kagure amesema kuwa endapo atachaguliwa atapanga mikakati ya kujali maslahi ya kina mama na watoto jijini Nairobi.
Zenu. Presence yenu ni wonderful. It is on such short notice.
I am going to make sure that I restructure and we employ more people. We are also going to eliminate the Kanjo system, whereby these askaris, they keep on harassing the small business people. I am going to ensure that the Kanjo system, it is done away with.
We have activated all our networks in the county and the country, and we intend to play an active role in making sure Honorable Kagure is elected Nairobi governor so that we can redeem our city and our county. As Nairobians, we know we deserve better, and better we shall get.
Tumeangalia wakati Governor Mike Sonko aliweza kutolewa na serikali, wamama wote wameumia because watu wengi life yao walikuwa wameweka kwa hii team na hizi vitu ndogo ndogo ambayo alikuwa ameweka akiwa governor. Na sasa kutoka muimpeach, shida zimezidi. Siku hizi hakuna free services za mazishi, hakuna free services za hospitali, hakuna mama wanasaidiwa, hakuna children's home inatembelewa. Lakini tunajiamini vile tumepata mama, tumemtembeza.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za Mbiu ya KTN. Nachukua pumziko fupi, baada ya muda usio mrefu nitarejea na taarifa zaidi.